Bwana mwanamichezo, huu ni mwendelezo wa habari nyingi za kimichezo tunazokusogezea. Kama bado hujasubscribe, basi ni kusihi usubscribe ili usipitwe na yale mengi ya kimichezo pindi tunapokuwekea. Ayawi ayawi sasa yamekuwa ni mchezo ambao ulikuwa unasubiriwa kwa hamu, kwa maana ya mchezo wa Dar es Salaam Young Africa dhidi ya Mamelodi Sundowns, Yanga akiwa mwenyeji wa mchezo huu katika dimba la Benjamin Mkapa. Ni mchezo wa mkondo wa kwanza robo finali ya mabingwa barani Afrika. Miamba miwili ya Afrika inakutana. Yanga amekuwa na michezo mizuri katika vipindi vya hivi karibuni. Ametoka kucheza fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika msimu jana, lakini pia ni mara yake ya kwanza kuingia makundi ligi ya mabingwa barani Afrika na hatimaye robo fainali. Hii leo anaenda kukutana na Mamelodi Sundowns ambayo imetoka kubeba ubingwa wa mashindano mapya ya African Football League. Ni timu ambayo ina wachezaji vinara, ni timu ambayo ina wachezaji wazuri, ni timu ambayo ina wachezaji waliolibeba taifa la Afrika Kusini. Hivyo ni mchezo ambao utakuwa na hisia kubwa. Mashabiki wa Yanga wana shauku ya kujua hatima ya timu yao kuelekea katika nusu fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Je, watamuondoa Mamelodi au itakuwaje? Kocha mkuu wa klabu ya Dar es Salaam Young Africa Miguel Gamondi ametangaza kikosi chake ambacho kinaenda kuivaa Mamelodi Sundowns. Golini ataanza Djigui Diarra, kipenzi cha wanayanga. Golikipa Djigui Diarra, wanayanga wanapenda sana golikipa huyu kwa maana amekuwa akicheza vyema. Ni golikipa ambaye huwa anachezea sana mipira, ana tabia ya kupaniki kama kwa mwenzake Metacha Mnata, lakini pia ni golikipa ambaye anapendwa sana na kuaminiwa na kocha mkuu wa klabu hiyo Miguel Gamondi. Golikipa anaanza Djigui Diarra, namba 2 anacheza Kibabage ambaye amekuwa na msimu mzuri tangu ajiunge na klabu ya Dar es Salaam Young Africa akitokea Singida Fountain Gate. Hivyo Kibabage anacheza mbavu ya kulia ya Young Africa dhidi ya Mamelodi Sundowns. Mbavu ya kushoto yupo Lomalisa Mutambala, waziri wa maji. Amekuwa na mchezo mizuri ambayo amekuwa akicheza, lakini pia ni beki ambaye anapendwa sana na kocha Miguel Gamondi, ambapo Lomalisa ana umwagaji wa maji, zile krosi, anapiga krosi nzuri ambazo zimekuwa zikinufaisha klabu ya Dar es Salaam Young Africa. Hivyo amemwanzisha leo kukabiliana na Mamelodi Sundowns. Mabeki wakati ameanza Ibrahim Bacca, ni beki kisiki wa klabu ya Dar es Salaam Young Africa, amecheza michuano ya AFCON mwaka huu. Ni beki ambaye amekuwa na mwendelezo mzuri ndani ya kikosi cha Dar es Salaam Young Africa. Hivyo Bacca ameanza katika kikosi cha leo kuwavaa Mamelodi Sundowns kwa kisha anazuia mipira ya Mamelodi Sundowns. Pacha wake ni Job Dickson Job acheza kama namba 4, pacha wa Ibrahim Bacca katika mchezo wa leo kuelekea katika mchezo dhidi ya Mamelodi Sundowns. Kiungo mkabaji Aucho ambaye ametoka kugulia majeraha ambayo aliyapata katika mchezo dhidi ya Ahly hatua ya makundi. Hivyo Aucho amerejea na anaenda kumvaa Mamelodi Sundowns akicheza nambari 6 kiungo mkabaji. Wanayanga wana shauku ya kuona ufundi wa Aucho, wameumisi kwa muda mrefu. Hivyo Aucho kaanza katika mchezo wa leo na anaenda kuwavaa Mamelodi Sundowns. Nambari 7 kaanza Maxi Mpia Nzengeli, lakini pia Mudathir Yahya akicheza kama nambari 8 juu ya Aucho. Hivyo Mudathir kaanza mwenye siku yake, Muda Day kaanza katika mechi ya leo, hivyo anaenda kukabiliana na Mamelodi Sundowns akianza kama nambari 8. Nambari 9 amemwanzisha Clement Mzize. Mzize anacheza nambari 9 huku benchi akikaa ingizo jipya Joseph Guede ambaye alisajiliwa katika dirisha dogo. Hivyo Mzize ameanza kwa kikosi cha leo ambacho kinaenda kumvaa Mamelodi Sundowns. Nambari 10 yupo Stephane Aziz Ki Master. Huyu ni fundi kweli kweli. Wanayanga wanafurahi wakimuona akiwa kiwanjani, namna ambavyo anachezea mpira, namna ambavyo anatengeneza nafasi. Hivyo Ki Azizi ni mchezaji mahiri sana wa klabu ya Dar es Salaam Young Africa, anacheza nambari 10 leo kuwavaa Mamelodi Sundowns. Nambari 11 yupo Profesa Pacome Zouzoua. Pacome Zouzoua, kulikuwa na tetesi kwamba hatocheza katika mechi ya Mamelodi Sundowns kufuatia majeraha ambayo aliyapata katika mchezo dhidi ya Azam FC. Hivyo Pacome yupo fiti na leo kocha mkuu Miguel Gamondi amemwanzisha na anacheza nambari 11. Hivyo Pacome Zouzoua yupo fiti kuwavaa Mamelodi Sundowns. Wachezaji wa akiba ambao wapo substitution, goalkeeper yupo Abutwalib Mshery, yupo Shua Boy, yupo Jonas Mkude, yupo Joseph Guede, yupo Kennedy Musonda, yupo Shehani Abdalla Misi, yupo Skudu Mailatas Makudubela, yupo Gift Fred, lakini pia yupo Twasi Atola Yao. Hao ni Wachezaji wa akiba ambao wapo benchi katika mechi ya leo kuwakabili Mamelodi Sundowns. Hichi ndicho kikosi ambacho kinaenda kumvaa Mamelodi Sundowns katika dimba la Benjamin Mkapa. Nini hatima ya klabu ya Dar es Salaam Young Africa kuelekea nusu fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika? Salia hapa hapa, mimi nitakusogezea yote ambayo yatakuwa yakitokea. Usite kusubscribe, kulike, lakini pia kucomment channel yetu ili usipitwe na yale mengi ambayo tunakuwa tukisogezea. Asante na nikutakia wakati mwema.